Simba na Yanga katika makundi yao. Karibu, weekend ilikuwa tamu.
Asante sana bana. Kwa kweli ilikuwa ni weekend nzuri kwa Watanzania. Ni weekend nzuri kwa Watanzania kwa sababu timu zetu mbili zote za Simba na Yanga zimepata matokeo chanya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa Young Africans Sports Club, lakini pia katika mashindano ya kombe la shirikisho Simba Sports Club ambao wamecheza away pia wamepata matokeo chanya dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. Kwa hiyo ni wiki ambayo ilikuwa ni wiki nzuri kwa Watanzania kwa sababu wote tunakumbuka, tunafahamu kwamba soka letu la Tanzania lina grow, yani tunapanda. Miaka 8 iliyopita ilikuwa inaonekana ni vigumu sana sisi ligi yetu kuu ya Tanzania kutoa timu 4 kushiriki michuano ya kimataifa, lakini kuanzia timu zetu zilivyoanza kuperform vizuri katika michuano ya kimataifa, leo hii tunazungumza tumeshazoea Watanzania kuwa na timu 4, mbili zinashiriki klabu bingwa, mbili zinashiriki kombe la shirikisho, na hiyo ni kutokana na timu zetu kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo hata wiki iliyopita ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo vinaiwakilisha nchi katika michuano hii ya kimataifa vimejipanga kufanya vizuri, kwa sababu na bahati nzuri siku zote tamaa, yani siku zote rekodi, yani kila timu huwa ilipofika msimu uliopita inataka ivuke msimu uliopita, kama ambavyo Simba walifika robo finali misimu mitatu mfululizo, Yanga waliofika hatua ya finali kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mchezaji, kila kocha, kila kiongozi anataka kuvuka pale ambapo walipokuwa wameshafika. Kwa hiyo kwa mechi za matokeo ambayo ya mechi za wiki hii ambapo Simba walianza kwanza kucheza Yanga kombe la klabu bingwa, Yanga wakashinda bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Hiyo yenyewe of course ndiyo kundi ile ni gumu, na ilikuwa ni mechi ambayo ni lazima Yanga ishinde, na Yanga kweli ikafanikiwa kuweza kushinda na kupata alama sasa hivi na alama 4. Kwa hiyo kikubwa zaidi pale na Al Hilal kwenye lile kundi ndo wanaongoza. Kikubwa pale kinachotakiwa sasa kwa Yanga, kwa sababu wanachotakiwa ili waweze kuvuka kuingia robo finali ni kushinda mechi mbili zilizosalia ambazo zinawajibisha sasa Yanga kuwa na style of play, aina ya mchezo ambao waliocheza dhidi ya TP Mazembe ndio aina hiyo hiyo itakayotumika pia katika mechi mbili hizi zilizobaki, ambazo moja itakuwa away, nyingine nyumbani, kwa maana ya open play, kwa sababu hakuna namna ambayo Yanga wanaweza kaingia na style of play kwenda na defensive mentality. Ni kwenda kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni lazima washinde mechi hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli ushindi wa TP Mazembe umerejesha, yani umeamsha hata ile hamasa kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa wapenzi, kwa washabiki na Watanzania kwa ujumla kuweza kuwa na utashi huo wa kuvuka kwenye hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa Simba of course ushindi wa jana kwa kweli umetoa nafasi kubwa sana, yani imerahisisha, yani Simba sasa hivi wana zaidi ya 60% ya kuingia kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu tayari kama hivyo wana alama 9. Kwa hiyo tayari katika mechi hizo zilizobakia wakipata alama 3, possibility ni kubwa sana ya kuingia kwenye hatua na bahati mbaya yani wamecheza nao Sfaxien, kwa sababu Sfaxien katika lile kundi unajua wamefungwa mechi zote tatu. Kwa hiyo hata hiyo jana ilikuwa ni kufungwa mechi ya 4 ndio nyumbani, lakini wamefungwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba wamethibitisha kwamba wamejipanga. Na kwa mechi ya jana of course technically, yani ukiangalia unaona kabisa Simba walivyocheza dhidi ya Sfaxien mechi ya kwanza na walivyocheza hii ya Sfaxien mechi ya pili, unaona kabisa kocha tactically alifanya analysis. Unajua makocha siku hizi ni tofauti na watu ambao wanavyofikiria. Kocha siku hizi, ndio maana nazungumza katika modern football, yani tactical discipline ndio kitu cha kwanza na sio uwezo wa mchezaji. Yani mchezaji kutekeleza maelekezo ya kocha ndio kitu cha kwanza. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo jana Simba walicheza, unaona kabisa kocha alifanya analysis kujua strength na weakness. Unaona kabisa ndio goli alifunga lile ni individual brilliance, ni uwezo binafsi lile goli alilofunga, lakini jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza kwa dakika zote, unaona kabisa kwamba kocha alijua style of play sahihi ya kwenda kucheza mechi ile ya away na kuweza kuondoka na ushindi wa goli lile 1-0. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli kwa Watanzania tuendelee kuziunga mkono timu zetu, maana yake zamani ilikuwa ushindani huu ni wa ndani tu, Simba na Yanga wakienda kule kucheza Algeria au Tunisia au Morocco, watu wote wanakuwa kama vile underdog. Lakini kwa sasa hivi Watanzania, Timu yoyote inayokuja au timu inaposafiri kwenda, kama ambavyo Wamisri, wa Algeria, wa Tunisia, wa Morocco walivyo, wakienda sehemu yoyote wao wanachowaza ni kushinda. Kwa hiyo hata Watanzania sasa hivi naona hata mentality imeanza kubadilika kwamba hata mtu timu ya Yanga au Simba inasafiri kwenda Egypt, watu wanajua inashinda. Simba hivyo wamesafiri kwenda Tunisia, wanajua Simba inashinda. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kimesaidia sana hata kubadilisha ile mentality ya wachezaji na wachezaji kuwa na extra determination katika mechi za away, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakionekani.
Swala moja la msingi kaka Ali, performance ya Simba na Yanga, makocha wawili Fadlu na kocha Ramovic wameongeza nini kwenye philosophy ya timu hizi?
Ukianza kwa Ramovic upande wa nani, upande wa Yanga unaona kabisa kuna kitu ambacho kwanza mental, yani unajua kuna fitness level jinsi Yanga ambavyo ilikuwa inacheza katika kabla ya yeye kuingia, unaona kabisa kuna baadhi ya vitu yani movement, zile movement na fitness level huwa inapimwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinapima fitness level, kwamba movement za wachezaji, lakini pia kwenye physical battle, ile migongano ya mwili kwa mwili, ya mwili kwa mwili ni moja kati ya vipimo ambavyo kwa huko nyuma ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna vitu fulani vimepungua. Lakini kwa sasa hivi unaona kocha mgeni ameingia pale Yanga, kuna vitu vimeongezeka. Lakini kitu kingine ambacho kimeongezeka pale kwenye eneo la mwisho finishing, ndio Yanga mpira uwezo wa yani accuracy rate, yani usahihi wa pasi ni mkubwa sana. Ndio sababu huwa wanatoka na mpira nyuma, wanapita katikati, kina Aziz Ki, kina Ucho wanapita katikati, wanafika mbele, lakini pale mbele ndio panakuwa kwenye finishing panakuwa. Lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kuna style of play fulani ambayo mwalimu ameipeleka ambayo inapelekea mtu ku take risk, whoever anaingia pale anaweza kutake riski na kuweza kufunga. Na hata ukiangalia magoli ambayo yanayofungwa unaona kabisa kina Mzize, unaona kabisa kwa magoli yaliyofunga, kwa mfano goli la kwanza unaona kabisa ni individual brilliance, lakini nje ya 18 yard, wakati ambapo kuna wakati ilikuwa kila goli lazima waingie ndani ya 18 yard, kitu ambacho ilikuwa kuna wakati inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano ukikutana na timu ambayo inacheza defensive style of play, huingii kwenye 18 yard. Sio kila goli lazima ufunge ndani ya 18 yard. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwalimu ameweza kubadilisha, lakini pia hata kwenye set pieces kuna mistake nyingi sana zilikuwa zinatokea kwenye set pieces, kwenye kulinda set pieces, lakini pia hata kwenye kushambulia, lakini kwa sasa hivi inaonekana imebadilika. Lakini kwa upande wa Simba pia kocha amefanikiwa kutengeneza kwanza, sasa hivi Simba ambavyo jinsi wanacheza unaona kabisa style of play ni the same, kwamba Simba kwa miaka yote wao ni possession style of play, kwa maana ya kumiliki mpira, lakini sasa hivi speed, yani kutoka pale katikati unavyoona kuna speed yani imeongezeka. Kwa hiyo ile speed ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli mwalimu anaonekana kabisa ameifanyia kazi. Kuna program pengine maalum alikuwa ameshaiandaa kwa ajili ya kuongeza speed. Kwa sababu unajua mechi hizi za kimataifa ni mechi ambazo yani ushindani ni mkubwa na ni mechi ambazo huwa sio kazi rahisi kutengeneza nafasi, lakini ukiona jinsi ambavyo Simba kwa spidi especially kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, unaona kabisa kwamba kuna program specifically mwalimu alikuwa ameiandaa ambayo imeweza kusaidia spidi kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele kwenye final third imeongezeka, kitu ambacho kimeweza kuipatia mafanikio Simba na kuweza kufika hapo walipo.
Kwa hii miaka 3 mpaka 5 kwa soka la CECAFA vilabu vyetu vina perform sana kuliko nchi nyingine nyingi sana.
Yeah.
Tukijipima tumekuwa tunaangalia wenzetu tulioacha ama tuangalie wakubwa kule juu kina Ahly tuone tunaelekea wapi?
Kujipima siku zote lazima huwa unaangalia aliyoko juu, unamwangalia kina Al Ahly, unawaangalia kina Raja Casablanca, unawaangalia ndio kina TP Mazembe. Huyu Mazembe unavyomuona hivi anafungwa, Mazembe ni mkubwa, mkubwa bado anaendelea kuwa mkubwa tu. Ndio maana wanasema hata kama Simba atakuwa na njaa kiasi gani, hawezi akawa mdogo kama paka, bado mkubwa ataendelea, yani bado ule ukubwa lazima una thamani. Kwa hiyo hata kina TP Mazembe ni wakubwa ambao washaonja ile ladha ya kombe la CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya vipimo ambavyo vinatumika kupima, kwa maana ya kupima unamwangalia mkubwa ambaye umemfikia. Kama hivi ninavyozungumza kwamba huko miaka ya nyuma ilikuwa ukienda Algeria, Morocco, Tunisia, Misri unakwenda kama underdog, unajua hapa twende tu tukafungwe. Lakini sasa hivi unaona kabisa timu inakwenda Algeria, inakwenda Morocco, inakwenda Tunisia, kama hivyo Simba wamekwenda, wanakwenda kuchukua alama tatu, inakwenda kabisa kushindana. Kwa hiyo yenyewe ni moja kati ya vipimo ambavyo vinathibitisha kwamba soka letu sasa hivi tumegrow na vilabu vyetu ndio viongozi ambao wametufikisha hapo ambapo tumefika sasa hivi.
Okay, tuje katika swala la mapema. Tuliongea juu ya Ya changamoto kwa wachezaji wetu. Matukio kama ya juzi ya Chasambi, miemko ya mashabiki ama kuna communication skills mahususi kwa wachezaji inabidi itolewe, maana inazua taharuki kubwa sana, japo ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida kwa vilabu hivi mihemko ya washabiki, kwa sababu vikubwa, unajua ndio maana huwa katika semina ambapo hata sisi wakati kipindi tunacheza tulikuja kujua baadaye, baada ya kuwa tumesha, kwa sababu baada ya kutoka nje ndio unakuwa unajifunza. Unajua katika semina huwa wanafundishwa kabisa, semina wachezaji wanaandaliwa, superstar huwa anaandaliwa kuanzia kwenye grassroots level, yani kuanzia kwenye umri wa chini huwa masuperstar wanaandaliwa. Na moja kati ya mafunzo kwa wachezaji superstar, wachezaji wa timu kubwa huwa wanafundishwa. Ndio maana huwa wanasema kwamba talent, yani watu wanafikiriaga tu mchezaji mwenye kipaji basi ana uwezo wa kucheza timu kubwa. Kipaji peke yake hapana. Ndio maana huwa wenzetu wanatumia kuna mfumo ambao unaitwa, kwa wale Waholanzi ndio waliuanzisha, Waholanzi, TIPS: technical ability, intellectual ability, personality na speed. Sasa kwenye eneo la personality kuna kitu kinaitwa ustahimilivu. Ni vitu ambavyo huwa wachezaji wanafundishwa kabisa kwamba unapokuwa unacheza kwenye timu kubwa, mshabiki wa timu hiyo, kwa sababu unajua the most passionate game in the world is football. Kwa hiyo mtu anapozungumza anazungumza kwa moyo wake, ni passion yake. Kwa hiyo mtu mwenye passion ana haki ya kukushangilia ukifanya vizuri, ana haki ya kukuzomea ukifanya vibaya. Kwa hiyo unatakiwa wewe mchezaji kuvumilia. Umefanya vibaya, umekosa penalty, umefanya nini? Mchezaji, mshabiki wanakuja kukuzomea au kufanya nini? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wachezaji huwa wanatakiwa kuwa wanavijua ili kuweza kustahimili na kuretaliate. Yaani unajua retaliation ya mchezaji kwa mshabiki huwa sio kumpiga ngumi. Wanafundishwa hivyo, usiretaliate kwa kumpiga ngumi. Wewe retaliate kwa kumuonesha, umenzomea, tulia sasa, ngoja. Subiri kesho. Kesho mimi nipate dakika 10 tu utaniona uwanjani. Ni moja kati ya vitu ambavyo hivyo wachezaji huwa wanafundishwa, lakini bahati mbaya kuna wengine ndio wanakuwa short tempered au pressure nini na nini, kwa hiyo wanajikuta wanakwenda kuzungumza vitu vingine ambavyo baadaye vinakuja kuzua taharuki kama tukio hilo lilotokea. Kwa hiyo ni makosa ambayo bahati huwa yanatokea, lakini kutokana tu na kutokuwepo kwa uelewa huo, lakini pia na kutokuwepo kwa semina za mara kwa mara. Ukienda Spain unafundishwa kabisa. Spain ukienda, mchezaji wa Real Madrid anafundishwa kabisa kwamba hapa wewe uko Real Madrid, derby ni Barcelona. Cheza timu nyingine, lakini tangia wakati wa Luis Figo. Unajua Luis Figo ilikuwa taharuki kubwa sana tangia wakati huo. Anafundishwa kabisa. Kwa hiyo zungumza hiki na hiki chochote, lakini usizungumze against our rival, huyu mpinzani wetu. Wanafundishwa kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata hapa kwetu kwa Tanzania kwa uwepo wa Simba na Yanga ni vitu ambavyo, lakini bahati nzuri baadhi ya wachezaji wengi ambao wamekuwa wakija hapa sasa hivi Tanzania wanafahamu kwamba hii dabi iliyopo ya Simba na Yanga na hata maisha ya mitaani jinsi ambavyo wanavyoishi, wanafahamu kwamba akiwa anachezea Yanga basi yani hasihusiane na Simba, akiwa ndio ni ndugu, lakini kuna vitu ambavyo huwa wanatakiwa kuvizungumza na kuna vitu vingine ambavyo huwa wanatakiwa kuvizungumza.
Tukienda kuzungumza, kukamilisha mazungumzo, Ali, umecheza football kwa mafanikio ukiwa kapteni. Kwako wewe, nyakati zako, mchezaji gani ambaye alikuwa siku mnapiga mechi especially Simba na Yanga, hata timu yoyote mnasema leo nina shughuli ya kumkaba yule mwamba, na ulikuwa unamhofia kweli kweli uwanjani kwamba shughuli yake nzito, nani?
Unajua wachezaji walikuwa wengi, wachezaji walikuwa wengi kipindi kile, of course ndio wachezaji huwa yani ushindani ni kitu cha kawaida, lakini tangia wakati unajua, na bahati nzuri unajua miaka ya nyuma sisi ambao tulianza kwanza kushindana tangia tukiwa mashindano ya Umishumta, wakati huo sio Umitashumta, Umishumta, alafu baadaye Umiseta. Tumekutana wengi, kina Salvatore Edward Agustino, kina Edibili Jonas Nyamila, kina Nteze John, tumekutana, kina Clement Kaboka, tumekutana kwenye mashindano ya Umiseta. Kwa hiyo baadaye tunakuja kucheza ligi kuu, ama wakati huo sio ligi kuu, wakati ule ni ligi daraja la kwanza. Tunakutana almost wengi tulikuwa tayari tumeshakutana. Mmoja kati ya wachezaji ambao mimi kwanza alikuwa ni brother ambaye wakati huo tangia mimi nilikuwa namuona miaka ile, wakati namuona alikuwa ni Hussein Masha, midfielder. Yaani nilikuwa namuona, alikuwa ananivutia. Mimi bado mdogo, lakini tunakwenda kuangalia Hussein Masha ni miongoni mwa wachezaji ambayo wakati ule holding midfielder, wakati ule ilikuwa ni halfback 6. Siku hizi ndio holding au attacking, lakini wakati ule ni halfback 6. Yaani halfback 6 na halfback 4 ni walinzi wa kati. Alafu center half alikuwa anaokota. Wakati ule Hussein Masha ni miongoni mwa wachezaji ambao walinivutia sana, lakini wakati baadaye tunaanza kucheza, mmoja kati ya wachezaji ambaye Alikuwa tukikutana naye unaona, of course ndio bia alikuwa kanzidi kidogo, anaitwa Nteze John Lungu. Nteze John tangia yuko Mwanza, Nteze alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa yani huwezi kuelewa jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza, kwa sababu ndio mchezaji ambaye alikuwa ana dribble mpira huku hauangalii mpira, anakuangalia wewe. Yani ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, sijawahi kukiona, lakini Nteze John Lungu alikuwa na uwezo huo, alikuwa ana dribble mpira huku anakuangalia wewe. Kwa hiyo wewe utakapokuja anakupiga chenga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambayo walikuwa kwa kweli wana mkobeki yoyote, yani au midfielder yoyote alikuwa anamfikiria sana Nteze John Lungu, na mimi ni miongoni mwao ambao hata kipindi tunacheza naye na hata wakati tunakwenda tuko timu ya taifa, kuna wakati tulikwenda timu ya taifa under 20, tukaenda kule, tuliendaga Ghana. Tulifika Ghana tukashangaa wachezaji wale wa timu ya taifa ya Ghana wanakuja na magari, kila mtu anakuja na gari lake mazoezini. Wakati huu bado hatuna exposure wala hatuna experience, tunawashangaa wakati ule, kumbe wote wanacheza Europe. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilituhamasisha sana wachezaji na sisi tuanze kutoka nje ya Tanzania ni mechi hiyo ambayo tuliocheza Ghana, ambayo kwa kule Ghana tulitoka sare 1-1. Ghana hapa wakaja wakatufunga, lakini kule kwao tulitoka sare. Lakini na baada ya mechi hiyo ndio tukaanza kuamua sasa kutoka nje ya nchi. Mimi nakumbuka nilikwendaga Chile, Santiago, Nteze John Lungu akatoka akaenda wapi, ambapo sasa hivi ninavyozungumza yuko Marekani, alikwendaga Marekani akawa tayari ye anaishi huko. Yaani miongoni mwa tukio ambalo huwa nalikumbuka kwamba lilituhamasisha kwamba hapana jamani, na sisi tutoke, mbona hawa wenzetu tuko nao umri sawa, ni vijana, lakini wanamiliki magari, wakati wewe ukijiangalia kwenu hata baskeli haumiliki.
Ali, kwa maelezo yako leo hii tunakushuhudia na watu wanakuona ukiwa mtumishi wa umma kwa muda kidogo. Swali kubwa ni kwamba Ali, ulimudu vipi elimu na mpira? Wakati vijana wengi wa siku hizi wanakwama elimu kushoto, mpira mbele.
Ni kitu kigumu sana, ndo sababu kwa kweli tulikuwa na tunaendelea kupambana ili kuwa na academies ambazo zita meet zile criteria. Unajua watu wanafikiriaga tu academy academy, ili iitwe academy lazima iwe ina meet zile CAF criteria. CAF criteria academy ni lazima mwanafunzi, yani huyo mchezaji huyo ambaye mnamkuza, lazima aendelee kupata elimu ya shule, lakini pia aendelee kupata training program ya kipaji alichokuwa nacho. Hiyo ndio academy. Yani vyote vinakwenda sambamba, kwa sababu unapozungumzia talent ni gifted, ni kipaji ambacho Mungu amekupa talent, lakini academic performance ni knowledge ambayo unasoma. Kwa hiyo vitu vyote vinatakiwa kwenda sambamba, kama vile ambavyo labda msanii, mwimbaji au mchezaji wa filamu ni talent ile ambayo ni God gifted, mtu ambayo Mungu amekujalia. Kwa hiyo vinatakiwa kwenda pamoja. Sasa mimi bahati nzuri ndio shule tangia wakati ule mashindano yalikuwepo yale ya UMISETA yalitusaidia sana, I mean UMITASHUMTA na UMISETA, lakini baadaye sasa mimi nasajiliwa CDA mwaka 94, 90, I mean 93, natakiwa niende form 5 94, lakini nasajiliwa CDA ya Dodoma. Ndio maana nikawa nacheza CDA ya Dodoma 94, 95, 96. Wakati huo nimeshajisajili kuanza, of course shule form 5 ilikuwa Ununio Boys Islamic High School, wakati huo imefunguliwa Dar es Salaam Ununio pale, lakini sasa niko CDA ya Dodoma. Kwa hiyo ilishindikana, nikawa nacheza ligi, lakini nimecheza CDA mpaka mwaka 98. Baadaye sasa bado niko form 5 na form 6, niko form 5 bado, lakini baadaye mwaka 98 nasajiliwa na Yanga na kwenda pale na kwenda kuendelea, lakini jitegemee sasa, jitegemee high school form 5 na 6, lakini 98 tangia 93, kwa hiyo 98 na 99 ndio namaliza form 6, lakini ndio na of course naendelea, lakini pia kucheza mpira, naendelea kucheza mpira kuanzia 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 ndio na retire. Lakini baada ya hapo ku retire narejea tena shuleni kwa maana ya chuoni, ambapo chuo changu mimi ni College of Business Education pale CBE, ambapo pale nimekaa 5 consecutive years. Baadaye pale nikaenda Mzumbe 2 years ndio namaliza, lakini wakati huo tayari niko tayari serikalini. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu huo kwa maana ya tangia 93 mpaka 99 Hivi vitu vyote havikwenda kwa pamoja, ilibidi ni stop. Yani nipo sipo, nipo sipo, nipo sipo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli bado kitaendelea kuwa kumbukumbu kwa ajili ya kuhamasisha kuwepo kwa academy ambazo zitatoa both kwa maana ya elimu lakini pia na talent development.
Kwa hivyo neno fupi kabisa, rai yako kwa vijana wasimwache elimu akajinyang'anya.
Of course michezo na elimu vinatakiwa kwenda sambamba, vinatakiwa kwenda sambamba kwa sababu talent, michezo ni talent, lakini elimu ni masuala ya academic performance ambayo unapata muda wa kusoma na kupata, I mean, na kuelewa, kupata elimu.
Michezo na elimu. Leo umetupa elimu kaka.
Yeah.
Ndio.
Sawa, yeah.
Karibu kazi.
Of course kuna seminar, kuna mafunzo, not necessarily, kuna mafunzo kabisa ambayo wachezaji, sio wachezaji, kama vile ambavyo watu maarufu wote huwa wanapewa elimu kuhusiana na kuongea kwa jamii. Kuna elimu kabisa ambayo huwa inatolewa. Kwa hiyo hata wachezaji ni miongoni mwa wadau ambao huwa wanatakiwa kupata knowledge katika, ukienda katika nchi mbalimbali. Mimi nakumbuka sisi, hata mimi mwenyewe najua huwa natoa semina, lakini semina hizi mimi nilianza kujifunza wakati Kalusha Bwalya anatoa semina kwa wachezaji Zambia. Sasa ndio tukawa tumekwenda tunaona vitu ambavyo na yeye kwa experience aliyokuwa nayo, kwa sababu kashakuwa kocha mkubwa, ashafundisha hadi Mexico. Mexico anafundisha hadi Kihispaniola yule Kalusha Bwalya Zambia kipindi kile. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tulipata nafasi ya kujifunza na kuona pia hata hapa kwetu mchezaji vile ambavyo anatakiwa kutoa, yani I mean, kuulizwa, kama ambavyo waandishi wa habari wanatakiwa kupewa knowledge, lakini pia hata wachezaji wanatakiwa pia kupewa elimu ya kuzungumza na public, kama anapoulizwa swali anatakiwa azungumze vitu gani, kwa sababu ni technical issues ambazo anatakiwa kuongelea, ni technical issues, ni issue ambazo zinahusu timu yake. Ni vitu ambavyo wanatakiwa kuviongelea. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa sisi hapa kweli ndio bado tumesha, kwa wachezaji wanaotoka nje, unajua wanatoka nje wameshapata knowledge hiyo, wanaotoka nje. Emmanuel Okwi yule wakati ule ameshapata training kabisa ya kujua kuzungumza PA, kuna kuzungumza na public, anajua namna ya kuzungumza kutokana na yeye ni superstar. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata sisi wachezaji wetu wanatakiwa kupata knowledge, kupewa seminar kuhusiana na masuala ya kuzungumza na vyombo vya habari pale ambapo anapokuwa ameitwa kwa ajili ya kuhojiwa, ukiachilia mbali makocha ambao wanazungumza technical aspect, lakini wachezaji kuzungumza vitu ambavyo vinahusu yeye na timu yake. Na siku hizi bahati nzuri kuna masuala, unajua, kwa sababu za siku hizi football is business, ni kama biashara nyingine. Hauwezi wewe mchezaji, kwa mfano mchezaji main sponsor wako unajua, ambaye sponsor unajua atakulipa mshahara wako, main sponsor, alafu unakwenda labda pengine kwenye media, alafu umevaa t-shirt ambayo inamuonesha mtu mwingine ambaye ni mpinzani wa sponsor wako. Hiyo inaashiria nini? Ina maana wewe, yani ina maana hujui kwamba huyu sponsor, wakati kwenye terms and conditions za mikataba ambayo timu imesaini, vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia wachezaji wanatakiwa kuwa wanapata hii knowledge wanapokuwa wanakwenda kuongea na media, na specifically kwa timu zetu hizi za Simba na Yanga ambazo wanajua kabisa huyu kama sio Simba ni Yanga, huyu kama sio Yanga ni Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo wanatakiwa kujua ili anapokwenda kuongea kuweza kutoa taarifa zinazohusiana na masuala yale ambayo yanamhusu yeye, kwa maana kama mchezaji, lakini na timu anayochezea.